Wanasema hatma ya maisha ya mtu imebebwa na mtu mwenyewe, lakini pia historia na mazingira ya eneo ulilopo yanaweza yakabeba hatima yako, kwa sababu wanasema maji hufuata mkondo, na yale unayoyaishi ukiyaona ndiyo utakayoyatamani kuyatenda. Na hayo ndiyo yaliyojiri na kujenga maisha ya kiongozi huyu ninayemuhadithia leo, aliyekuwa thabiti na mwenye kiburi mbele ya mataifa ya Magharibi na Ulaya. Na huyu ni kiongozi Misri Gamal Abdel Nasser almaarufu kama Nasser, ambaye haikuwa ni jambo la mshangao picha yake kuwepo katika uwanja wa Tahriri Square na viwanja vyote vilivyoshiriki katika mapinduzi ya nchi za Kiarabu almaarufu kama Arab Spring ya Januari mwaka wa 2011 pale nchini Misri. Kwa vijana ambao hawakuwepo katika kipindi cha uongozi wake, bali tu walizaliwa baada ya kufa kwake kwa miaka mingi na waliishia tu kuisoma hadithi yake darasani na kusimuliwa na babu zao, lakini bado wanaliimba jina lake hadi leo. Hii ni Safina ya Ayin Safi. Muandaaji na msimuliaji wa hadithi hii ya Gamal Abdel Nasser, rais kipenzi cha Waarabu na Waafrika, ni mimi Shalom Lazaro.
Safina.
Anajulikana sana kwa kauli mbiu yake ya kijasiri na kishujaa ya inua kichwa chako ewe ndugu yangu, wakati wa dhuluma na utumwa umemalizika, aliyoitoa kipindi alipoongoza mapinduzi ya Julai 23 mwaka 1952, ambayo yalikuwa hatua muhimu sio tu katika historia ya Misri ya sasa, bali katika historia ya bara zima la Afrika, kwani yalikuwa kama ufunguo wa mapinduzi na harakati za ukombozi katika sehemu nyingi za Afrika. Kwa usimamizi wake na kuunga mkono kwake kwa mapinduzi na harakati za ukombozi katika nchi nyingi za Kiafrika, Nasser alipewa jina la Baba wa Afrika na alipata wasifu kwa mamilioni ya watu hadi leo. Ndiyo maana katika baadhi ya miji mikubwa katika nchi za Kiafrika kuna mitaa iliyopewa jina lake au kujengwa sanamu yake, mfano lile lililopo huko mjini Johannesburg, Afrika ya Kusini, ambayo lilizinduliwa na alama kubwa ya Kiafrika hayati Nelson Mandela. Huku kwa hapa nyumbani Tanzania, pale Mwanza Rock City, jiji la Satu na Sangara, kuna barabara iliyopewa jina la Nasser Road, na Kampala Uganda hivyo hivyo na miji mingine. Hadithi yake hayati Gamal Abdel Nasser inaanzia Januari 15, 1918 katika mtaa wa 18 Kanat katika kitongoji maarufu cha Bakos huko Alexandria alikozaliwa kabla ya matukio ya mapinduzi ya mwaka 1919 yaliyoitikisa Misri na kusisimua hisia za Wamisri wengi, yakaongeza hisia za mapinduzi na za uzalendo mioyoni mwao na kupelekea roho ya kupinga dhidi ya wakoloni. Gamal Abdel Nasser alikuwa mwana mkubwa wa Abdel Nasser Hussein aliyezaliwa mwaka wa 1888 katika kijiji cha Bani Mur huko Misri katika familia ya wakulima, lakini alipata shahada ya elimu iliyomruhusu kujiunga na kazi katika shirika la posta huko Alexandria. Kitaaluma, Gamal Abdel Nasser alianza shule ya awali katika shule ya Muharram Bey huko Alexandria, kisha akajiunga na shule ya msingi huko Al-Khataba mnamo mwaka wa 1923 na 1924. Kisha mnamo mwaka 1925 Gamal alihamia shule ya msingi ya Al-Nakhsin huko Al-Gamalia, Cairo, na aliishi na baba yake mdogo Khalil Hussein kwa miaka mitatu. Baada ya Gamal kumaliza mwaka wa tatu katika shule ya Al-Nakhsin huko Cairo, baba yake alimpeleka kwa babu yake mzaa mama. Kwa hivyo alitumia mwaka wa 4 wa shule ya msingi katika shule ya Atarin huko Alexandria. Mnamo mwaka wa 1929 Gamal Abdel Nasser alijiunga katika shule ya sekondari ya Helwan na akakaa mwaka mmoja huko. Kisha mwaka uliofuata wa 1930 alihamishiwa shule ya sekondari ya Ras Altin huko Alexandria baada ya baba yake kuhamia kufanya kazi katika idara ya posta, ambako huko katika shule hiyo ndipo dhamira ya kitaifa ya Gamal Abdel Nasser ilipoundwa baada ya wizara ya mwanasiasa Ismail Sedik.
Kutoa amri ya kifalme ya kufuta katiba ya mwaka 1923 iliyoibua maandamano ya wanafunzi wengi ikiwemo yeye Nasser, wakitaka kuanguka kwa ukoloni na kurudi kwa katiba. Gamal Abdel Nasser anasimulia kuwa andamano lake la kwanza aliloshiriki alikuwa akivuka uwanja wa Almansia huko Alexandria, ndipo akashuhudia varangati kati ya baadhi ya waandamanaji wanafunzi na vikosi vya polisi, na anasema hakusita kueleza msimamo wake, bali mara moja alijiunga na waandamanaji bila kujua chochote kuhusu sababu ambayo walikuwa wakipinga, na alihisi kuwa hakuhitaji kuuliza. Na anasema kuanzia siku hiyo akiona wanachama wa raia wakigombana na mamlaka, alichukua msimamo wake bila kusita kwa upande wenye uadui na mamlaka. Kwa hiyo jamaa alipenda ugomvi na mapinduzi kuliko chai na chapati. Anasema katika maandamano hayo yaliyoandaliwa na kikundi cha Young Egypt wakati huo kupinga sera ya serikali, walikamatwa na askari wakachezea kichapo haswa, na kwa mara ya kwanza aliingia gerezani akiwa mwanafunzi, na alipotoka hapo alikuwa amejawa na hasira. Kipindi hicho huko Alexandria kilikuwa ni hatua ya mabadiliko katika maisha ya mwanafunzi Gamal. Akawa amekunywa maji ya bendera kutoka kuwa mwandamanaji hadi mwanamapinduzi ambaye aliathiriwa na hali ya kunyonywa wa taifa la Misri iliyokuwa inateseka kutokana na utawala wa kikoloni na kufutwa kwa katiba, kitendo kilichopelekea hadi maafisa wa shule kuchoshwa na shughuli yake na kumtahadharisha baba yake, hivyo akampeleka Cairo. Mnamo mwaka wa 1933 Gamal Abdel Nasser alijiunga na shule ya sekondari ya Al-Nahda katika wilaya ya Al-Zahar huko Cairo na kuendelea na shughuli zake za kisiasa na kuwa mkuu wa muungano wa shule za sekondari za Al-Nahda. Kwa hiyo mwamba damu yake ilikuwa bado imechemka na mapinduzi, na kipindi hicho shauku yake ya kusoma vitabu vya historia na mada za kitaifa iliongezeka, na akaanza kusoma sana kuhusu mapinduzi ya Ufaransa, Rousseau na Voltaire, na kuandika makala yenye kichwa Voltaire mtu wa uhuru, ambayo aliichapisha katika gazeti la shule. Akasoma kuhusu Napoleon, Alexander the Great, Julius Caesar na Gandhi, na akasoma Les Miserables cha Victor Hugo na A Tale of Two Cities cha Charles Dickens. Pia alipendezwa na utengenezaji wa fasihi ya Kiarabu na alivutiwa na mashairi ya Ahmed Shauki na Hafez Ibrahim, na alisoma kuhusu wasifu wa Mtume Muhammad na mashujaa wa Uislamu na vilevile Mustafa Kamel. Pia alisoma tamthilia na riwaya za Taufik Al-Hakim, hususan riwaya ya Kurudi kwa Roho Eudat Al-Ruwih inayozungumzia ulazima wa kutokea kiongozi kwa Wamisri anayeweza kuunganisha safu zao na kuwasukuma kuelekea kwenye harakati za kupigania uhuru. Mnamo mwaka wa 1935 kwenye sherehe ya shule ya Al-Nahda, mwanafunzi Gamal Abdel Nasser alicheza nafasi ya Julius Caesar, shujaa wa kuwakomboa watu katika mchezo wa Shakespeare, mbele ya waziri wa elimu wa wakati huo. Kwa hiyo akaanza kujikuta Amitabh Bachchan au Hrithik Roshan kwenye filamu za Bollywood. Baadaye mwaka huo huo wa 1935 alishuhudia shughuli kubwa ya harakati ya kitaifa ya Misri, ambapo wanafunzi walichukua jukumu kuu wakidai kurejeshwa kwa katiba na uhuru. Kisha Gamal Abdel Nasser aliandika barua kwa rafiki yake wa wakati huo Hassan al-Nashar mnamo Septemba 4 mwaka 1935 ikisema, tumehama kutoka kwenye nuru ya matumaini hadi kwenye giza la kukata tamaa. Yuko wapi yule anayeunda mrithi mpya ili Misri kwa sauti hafifu na sauti dhaifu awe tumaini analotikisa kichwa, mvumilivu wa mmomonyoko wa haki yake, akipuuza ghiliba ya nchi yake, akiinua kichwa chake, akijitahidi kwa ujasiri na kwa ujasiri kutafuta uhuru na uhuru. Akamnukuu Mustafa Kamel kuwa alisema, kama moyo wake ulihamishwa kutoka kushoto kwenda kulia, au kama piramidi zilihamishwa kutoka mahali pake salama, au kubadili mkondo wa mto Nile, hatabadili kanuni. Gamal akimaanisha dhamira yake ya kufanya mapinduzi kuwa haitobadilika kamwe. Na ndipo mnamo Novemba 13, baada ya kauli ya Samuel Hoare, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, kutangaza Kukataa kwa Uingereza kurejea katika maisha ya kikatiba nchini Misri, Gamal Abdel Nasser aliongoza maandamano ya wanafunzi wa shule ya sekondari yaliyokabiliwa na jeshi la polisi wa Kiingereza, na Gamal alijeruhiwa kwenye paji la uso na risasi iliyoparaza ngozi yake, lakini haikupenya kichwani. Wenzake walimkimbiza kwenye nyumba ya gazeti la Al Jihad iliyosadifiana na ajali ilipotokea, na jina lake likachapishwa katika toleo lililotolewa asubuhi iliyofuata miongoni mwa majina ya waliojeruhiwa katika gazeti la Al Jihad la mwaka 1935. Gamal Abdel Nasser anasema tukio hilo la kuachwa na kovu la risasi kwenye paji lake la uso liliacha alama yenye kuthaminiwa ambayo kila siku ilimkumbusha wajibu wa kizalendo aliobeba na imani yake katika kufanya kazi ili kufikia uhuru wa Misri. Na chini ya shinikizo la watu wengi, haswa kutoka kwa wanafunzi hao na wafanyakazi, amri ya kifalme hatimaye ilitolewa mnamo Desemba 12 mwaka 1935 kurejesha katiba ya mwaka 1923. Kutokana na mkasa huo, Gamal alielezea hisia zake katika kitabu chake cha falsafa ya mapinduzi akisema, katika siku hizo niliongoza mapinduzi katika shule ya Al-Nahda, nililia kutoka kilindi cha moyo wangu kwa uhuru kamili, na wengi walipiga kelele baada yangu, lakini mayowe yetu ni bure na upepo hutawanywa kwa mwangwi hafifu usiosogeza milima na hauvunji miamba. Kutokana na harakati kali za kisiasa za Gamal Abdel Nasser katika kipindi hiko, zilifuatiliwa na ripoti za polisi, na shule yake ya Al-Nahda iliamua kumfukuza kwa madai ya kuwachochea wanafunzi kufanya mapinduzi. Hata hivyo, wanafunzi wenzake waliasi na kutangaza mgomo na kutishia kuchoma shule. Hivyo mkuu wa shule akabatilisha uamuzi wake. Tangu maandamano ya kwanza ambapo Gamal alishiriki huko Alexandria, siasa ilichukua muda wake wote na akaathiriwa na matukio ya kitaifa, hususan hali halisi ya Waarabu na matukio ya kisiasa, mfano mapinduzi ya Bakri Sedik Pasha kama mapinduzi ya kijeshi ya kwanza katika ulimwengu wa Kiarabu nchini Iraq mnamo mwaka 1936 na mapinduzi ya Rashid Ali Al-Kilan nchini Iraq dhidi ya serikali ya Kiingereza, na vikamchochea kujiunga na chama cha Young Egypt kwa miaka miwili, kisha akajitoa baada ya kugundua kuwa hakufanikiwa chochote. Pia alikuwa na mawasiliano kadhaa na Al-Ikhwan Muslimin, lakini alijiepusha kujiunga na vikundi au vyama vilivyokuwepo kwa sababu hakuwa na hakika ya manufaa yoyote kati yao. Na alipokuwa hapo katika elimu ya sekondari, ndipo mwamko wa Kiarabu ulianza kupenya akilini mwake. Alikuwa akitoka na wenzake kila mwaka ifikapo tarehe 2 Novemba kupinga azimio la Balfour ambalo Uingereza iliwapa Wayahudi nchi ya Palestina kwa gharama ya kuwa wamiliki halali wa ardhi hiyo, jambo ambalo likawa shida nyingine kichwani kwa Nasser. Wakati Gamal Abdel Nasser alipomaliza elimu yake ya sekondari na kupata shahada yake katika sehemu ya fasihi, aliamua kujiunga na jeshi, na hii ni kutokana na uzoefu aliopitia katika kazi za kisiasa na mawasiliano yake na wanasiasa na vyama vilivyomchukiza navyo. Aligundua kuwa ukombozi wa Misri hautatimia kwa hotuba, bali ni lazima nguvu hiyo ikabiliwe na nguvu na uvamizi wa kijeshi kwa jeshi la kitaifa. Aliamini kwamba ni mabavu tu ndio ambayo yanaweza kuwapatia ukombozi nchi ya Misri. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Gamal Abdel Nasser akaomba kwenda kitivo cha kijeshi na akafaulu uchunguzi wa kitabibu, lakini alishindwa katika uchunguzi wa tume kwa sababu ni mjukuu wa mkulima kutoka Banmore na mtoto wa mfanyakazi wa kawaida ambaye hamiliki chochote, na kwa sababu alishiriki katika maandamano ya mwaka wa 1935 jumlisha hakuwa na mpatanishi au mtu wa connection mwamba kilimlamba. Sasa kitivo cha kijeshi kilipokataa kumpokea Gamal, alituma ombi mnamo Oktoba 1936 kwa kitivo cha sheria katika chuo kikuu cha Cairo na kukaa huko kwa muda wa miezi 6 hadi mkataba wa 1937 6 ulipokamilika, ambao ulikuwa na nia ya kuongeza idadi ya maafisa vijana wa jeshi la Misri bila kujali tabaka lao la kijamii au utajiri. Kwa hiyo hapa mwamba akapata tena nafasi ya dhahabu kama sio ya almasi, na chuo cha kijeshi kilikubali kundi la kwanza mwishoni mwa mwaka 1936, na wizara ya vita ikatangaza kuhitaji kundi la pili, na ndipo sala na dua za Gamal zikamfikia naibu katibu mkuu wa wizara ya vita kwa wakati huo, Meja Jeneral Ibrahim Khairi, aliyefurahishwa na ukweli wake na uzalendo, na Gamal akakubaliwa kuingia kwenye kozi inayofuata. Hiyo ilikuwa ni mnamo Machi 1937. Alivyofanikiwa tu kuingia jeshini, Gamal hakufanya ajizi. Alipambana kuwa afisa madhubuti na kupata ujuzi na sifa ambazo zingemruhusu kuwa kamanda, na kweli akawa kiongozi wa timu. Na mapema mwaka 1938 akapewa kazi ya kuwarekebisha wanafunzi wapya. Miongoni mwao alikuwa Abdul Hakim Amer. Na katika kipindi hicho cha chuo, Gamal hakupata adhabu yoyote na alipandishwa cheo na kuwa Umbash Talib. Yaani hapa unaweza kusema mwamba alikuwa mwanakondoo mtiifu au mpole mithili ya ngamia, kumbe ndani ni simba mwenda pole. Mnamo Julai mwaka 1938 Gamal alihitimu kutoka kitivo cha kijeshi baada ya miezi 17, na kwake maktaba ya kitivo cha kijeshi ilikuwa na vitabu vingi vya thamani. Akaongeza ujuzi kwa kusoma vitabu kuhusu wasifu wa watu mashuhuri wa historia kama vile Bonaparte, Alexander the Great, Gilpadre, Bismarck, Mustafa Kemal Ataturk, Hindenburg, Churchill na Foch. Pia alisoma vitabu vinavyohusu mambo ya Mashariki ya Kati, Sudani, matatizo ya nchi za Mediterania na historia ya kijeshi. Pia alisoma kuhusu vita vya kwanza vya dunia, kampeni ya Palestina na historia ya mapinduzi ya mwaka 1919 yaliyotokea nchini Misri. Mara tu baada ya kuhitimu, Gamal Abdel Nasser alijiunga na jeshi la vijana na kuhamishiwa Mankabad huko Upper Egypt, ambapo kukaa kwake huko kulimruhusu kutazama tena hali na taabu za wakulima. Na akiwa huko Mankabad ndipo alipokutana na Zakaria Mohieddin na Anwar Sadat. Mnamo mwaka 1939 Gamal Abdel Nasser aliomba kuhamishiwa Sudani na alihudumu Khartoum na Jebal Al-Walia. Huko alikutana tena na Zakaria Mohieddin na Abdul Hakim Amer, na mnamo Mei 1940 alipandishwa cheo hadi cheo cha luteni wa kwanza. Mwishoni mwa mwaka 1941 Gamal Abdel Nasser alirudi Misri na kuhamishiwa kwenye kikosi cha Uingereza kilichopiga kambi nyuma ya safu za vita karibu na El Alamein, na nyota yake ikazidi kupanda hadi kupandishwa cheo cha Yuzbash, yaani captain, mnamo Septemba 9, 1942, na mnamo Februari 7, 1943 aliteuliwa kuwa mwalimu katika chuo cha kijeshi. Mnamo Juni 29, 1944 Gamal alioana na Tahia Muhammad Kazem, binti wa mfanyabiashara kutoka Iran ambaye aliijua familia yake kupitia mjomba wake Khalil Hussein. Sasa huyu Tahia alikuwa na nafasi muhimu katika maisha ya Gamal, haswa katika hatua ya maandalizi ya mapinduzi na kukamilisha umoja wa shirika la maafisa huru ambalo hili shirika aliliunda akiwa jeshini kwa ajili ya harakati zake za mapinduzi. Na wakati huo alipokuwa katika vita vya Palestina, Tahia alimsaidia kuficha silaha alipokuwa akiwafunza wapiganaji wa msituni wa Misri kufanya kazi dhidi ya kambi ya Waingereza katika mfereji wa Suez katika mwaka wa 1951 1952 na kusafirisha mizigo yake mingine. Kufuatia kutolewa kwa uamuzi wa kugawanya Palestina mnamo Septemba 1947, maafisa huru walifanya mkutano na walizingatia kuwa wakati umewadia kwa kutetea haki za Waarabu dhidi ya ukiukwaji huo wa utu na uadilifu wa kimataifa, na wakatoa maoni yao juu ya kusaidia upinzani huko Palestina. Siku iliyofuata, Gamal Abdel Nasser alikwenda kwa mufti wa Palestina Aliyekuwa mkimbizi anayeishi Heliopolis, na lengo ikiwa aungane na askari wake aingie vitani, lakini Mufti akajibu hawezi kukubali ofa hiyo bila ya idhini ya serikali ya Misri. Na baada ya siku chache serikali ya Misri iliamuru rasmi jeshi kushiriki katika vita hivyo, na kwa mara ya kwanza Gamal alishiriki kwenda Palestina mnamo Mei 16, 1948 baada ya kupandishwa cheo hadi Sager, yaani meja, mapema 1948. Uzoefu wa vita vya Palestina ulikuwa na athari kubwa kwa Gamal Abdel Nasser, kwani huko alipata kuongoza mapambano kutoka kikosi cha 6 cha infantry mpaka Iraq Suwaidan ambacho Waisrael walikuwa wanashambuliana nacho, kisha wakachezea kichapo haswa hadi vita vilipoisha kwa usitishaji silaha uliowekwa na Umoja wa Mataifa mnamo Februari 24, 1949. Gamal alijeruhiwa mara mbili wakati wa vita vya Palestina na kupelekwa hospitali, na kwa sababu ya jukumu kubwa alilocheza wakati wa vita alipewa tuzo ya nyota ya kijeshi Nishan mnamo 1949. Baada ya kurejea Cairo, Gamal aliamini kuwa vita vya kweli vilikuwa Misri. Wakati yeye na wenzake wakipigana huko Palestina, wanasiasa wa Misri walikuwa wakikusanya pesa kutokana na faida ya silaha za kifisadi walizonunua kwa bei nafuu na kuuzwa kwa jeshi. Na anasema ilikuwa nia yake kufanya mapinduzi mwaka 1955, lakini suala hilo lilibadili uamuzi wake wa kufanya mapinduzi mapema zaidi. Sasa hapo hapo pia baada ya kurejea kutoka Palestina, Gamal aliteuliwa kuwa mwalimu katika kitivo cha Arkan Harab ambacho alifundisha kwa ufasaha, na Mei 12, 1948 shughuli ya maafisa huru ilianza tena na kamati tendaji ikaundwa ikiongozwa na Gamal na ikajumuisha wengine kama Kamal Eldin Hussein, Abdul Hakim Amer, Hussein Ibrahim, Salah Salem, Abdul Latif Al-Baghdad, Khalid Moh Eldin, Anwar El Sadat, Hussein El Shafei, Zakaria Moh Eldin na Gamal Salem. Na kamati hiyo baadaye ilikuja kuwa Baraza la Mapinduzi mwaka wa 1950 na 1951. Mnamo Mei 8, 1951, Gamal alipandishwa cheo hadi Bekbash, yaani Luteni Kanal, na katika mwaka huo huo alishiriki kwa siri na maafisa huru wenzake katika vita vya Fedayen dhidi ya vikosi vya Uingereza katika eneo la Suez Canal ambavyo viliendelea hadi mwanzoni mwa 1952. Kisha moto wa Cairo uliotokea Januari 26, 1952 baada ya maandamano kuzuka mjini Cairo kupinga mauaji ya wana wa polisi huko Ismailia yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la Uingereza, ambapo polisi 46 waliuawa na 72 kujeruhiwa. Moto uliwaka huko Cairo na viongozi hawakuchukua hatua yoyote na hawakutoa amri kwa jeshi kwenda mji mkuu hadi alasiri. Baada ya moto huo kuteketeza majengo 400 na kuwaacha watu 12,000 bila makazi, na hasara iliyopatikana ilikuwa ni paundi milioni 22. Tukio hilo likasababisha mapambano ya wazi kufanyika kati ya maafisa huru na Mfalme Faruk katika kile kilichojulikana kama mgogoro wa uchaguzi wa klabu ya maafisa wa jeshi, ambapo mfalme alimteua Meja Jenerali Hussein Seri Amer, afisa wa jeshi aliyechukiwa zaidi na hao maafisa huru, kuongoza kamati ya utendaji ya klabu. Na maafisa huru waliamua kuwasilisha orodha ya wagombea wao iliyoongozwa na Meja Jenerali Muhammad Najib ambaye alichaguliwa kwa kura nyingi. Baada ya mafanikio ya harakati ya jeshi, Muhammad Najib aliwasilishwa kama kiongozi wa mapinduzi na maafisa huru kwa sababu ya umri wake kuwa mtu mzima kuliko wenzake, na walipanga kama jaribio lao lingefanikiwa la mapinduzi, yeye ndiye angekuwa rais. Lakini baadaye baraza la amri ambalo liliongozwa na Gamal Abdel Nasser mnamo Agosti 25, 1952 lilitoa uamuzi wa baraza la amri ya mapinduzi kumjumuisha Muhammad Naguib katika wanachama wa baraza hilo na kwamba yeye ndiyo angechukua kiti cha urais kama mapinduzi yangefanikiwa. Kuna mengi yalijiri ikiwemo ukinzani wa kiitikadi hadi kupelekea mnamo Aprili 17, 1954 Gamal Abdel Nasser mwenyewe kuchukua urais wa baraza la mawaziri na Muhammad Naguib akapinduliwa na kusababisha kufanya jaribio la kumuua Gamal lililotekelezwa na kikundi Al-Ikhwan Muslim, kwa mwanachama wa kikundi hicho kumpiga risasi alipokuwa akitoa mahubiri katika uwanja wa Manshia huko Alexandria mnamo Oktoba 26, 1954, na ilibainika kutokana na uchunguzi wa Ikhwanul Muslimin kwamba Muhammad Naguib alikuwa akiwasiliana nao na kwamba alikusudia kuwaunga mkono iwapo watafanikiwa kuupindua utawala huo. Hapa baraza la kamandi ya mapinduzi liliazimia tarehe 14 Novemba 1954 kumvua Muhammad Naguib katika nyadhifa zake zote na nafasi ya rais wa jamhuri ikabaki wazi na baraza la utawala wa mapinduzi liendelee kushika madaraka yake yote chini ya uongozi wa Gamal Abdel Nasser, na aliweza kumaliza makubaliano na Uingereza ili kuwaondoa wanajeshi wake kutoka Misri baada ya Wamisri na Uingereza kukubaliana kuipa Sudani uhuru. Mnamo Juni 24 mwaka wa 1956 Gamal Abdel Nasser alichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Misri kwa kura ya maoni ya watu wengi kwa mujibu wa katiba ya Januari 16 mwaka 1956, katiba ya kwanza ya mapinduzi, na tarehe 22 Februari 1958 alianzisha kitengo cha kuungana na nchi ya Syria kilichoitwa Nchi Mpya ya Jamhuri ya Kiarabu, na Nasser akawa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Kiarabu. Lakini kitengo hiko hakikuchukua muda mrefu, ambapo mapinduzi yaliyotokea Syria mnamo Septemba 1961 yalisababisha kutangazwa kuvunjika kwa umoja huo, ambapo baadaye makubaliano mengine ya umoja huo yalifanyika na nchi ya Iraq na Syria wakaunda umoja mpya mnamo mwaka 1964. Lakini kifo cha rais wa Iraq Marshal Abdul Salam Aref mnamo mwaka 1966 na vita vya 1967 viliuvunja tena umoja huo, ingawa Gamal Abdel Nasser alibaki kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kiarabu hadi alipoaga dunia Septemba 28 mwaka 1970. Miongoni mwa mafanikio yake mashuhuri kwa Misri ilikuwa ni utaifishaji wa mfereji wa Suez kutoka kwenye mikono ya Uingereza na Ufaransa, kujenga bwawa kuu juu ya mto Nile la Aswan la kuzalisha umeme na kuwanusuru wa Misri dhidi ya mafuriko, na uanzishwaji wa ziwa la Nasser, moja ya maziwa makubwa zaidi duniani kwa ajili ya viwanda na kilimo, kutaifisha benki za kibinafsi za nje zilizofanya kazi nchini Misri. Pia alifanya mabadiliko katika kanuni ya marekebisho ya kilimo, ambapo wakulima wa Misri kwa mara ya kwanza wakapewa haki ya kumiliki ardhi yao walioifanyia kazi, ambapo awali ilimilikiwa na wachache, hususan wale vibaraka wa mkoloni na wazungu wenyewe. Suez, kwa mtu asiyefahamu, ni mfereji unaoziunganisha bahari za Shamu ama Nyekundu na bahari ya Mediterranean, ambao ulijengwa na kampuni ya Suez Canal kati ya mwaka 1859 na 1869, takriban miaka 10. Aliteka mioyo ya Waarabu wengi kwa kuwa alikuwa muasisi wa awali kabisa wa muungano wa Jamhuri ya Nchi za Kiarabu, na alipochukua urais alichukulia suala la Palestina kuwa moja ya vipaumbele vyake kwa sababu kadhaa, ikiwa ni pamoja na kanuni ya mkakati kwamba kuanzishwa kwa nchi ya Israel yenye uadui kwenye mpaka wa Misri kutasababisha uvunjaji wa usalama wa kitaifa wa Misri. Abdel Nasser pia alikuwa na jukumu kubwa katika kuunga mkono mapinduzi ya Algeria na kupambania kukubaliwa kwa suala la uhuru wa watu wa Algeria katika mikutano ya kimataifa, pamoja na kuunga mkono mapinduzi ya kijeshi yaliyoongozwa na waasi wa jeshi chini ya Marshal Abdullah al-Salal kule Yemen mnamo mwaka 1962 dhidi ya ufalme wa Maimamu, ambapo Nasser alituma askari wapatao 70,000 kwenda Yemen kupinga Ufalme huo ulioungwa mkono na Saudi Arabia. Haikuishia hapo, pia alisaidia harakati ya mapinduzi ya Tamuz ya mwaka 1958 nchini Iraq yaliyoongozwa na jeshi la Iraq ili kuupindua utawala wa kifalme mnamo tarehe ya 14 Julai 1958, na akampa hifadhi Saddam Hussein pale Misri pindi jaribio lake la kumpindua kiongozi wa Iraq General Abdul Karim Kasim kufeli. Akaishi pale Misri na kusoma Cairo University. Mbali na walivyo Waarabu wengi, Nasser aliwapinda hadi wa Afrika na kutaka kuliunganisha bara zima la Afrika. Na katika kutaka kuondoa utabaka wa Waarabu na Waswahili sie, Nasser alimshawishi Kwame Nkrumah kuoa Mwarabu wa Misri, kuonyesha kuwa Afrika yote ni moja na sisi sote ni ndugu. Na Bwana Nkrumah akafanya hivyo, akamuoa Fathia Halim Rizk, akawa first lady wa kwanza wa Ghana, na wakabarikiwa kupata watoto wanne wakiwa pamoja. Wa kwanza wakamuita Gamal, wa pili Samia, Francis na Siku, na alikuwa rafiki wa dhati wa Haile Selassie wa Ethiopia na viongozi wengine wa Kiafrika. Kwa kuongezea, Nasser alianzisha shirikisho lisilo la kujiunga na Rais Sukarno wa Indonesia na Nehru wa India, na alichangia kuanzishwa kwa shirika la ushirikiano wa Kiislamu mnamo mwaka 1969, kuanzishwa kwa televisheni ya Kimisri, uanzishwaji wa Corniche Al-Nil mwaka 1960, ujenzi wa uwanja wa michezo wa Cairo huko Nasr City, uwanja wa zamani wa Nasser, kuanzishwa kwa mnara wa Cairo, kuanzishwa kwa gazeti la Jamhuri ya Misri mnamo mwaka 1954 na kuanzishwa kwa maonyesho ya kitabu cha kimataifa cha Cairo. Moja kati ya mambo katika uongozi wake naweza kusema alifeli ilikuwa ni nia yake ya kuifuta Israel katika sura ya dunia, na badala yake akafutika yeye. Vurugu za Waarabu na Waisrael zilimtoa kwenye reli. Muda wote aliwaza kuzishawishi nchi zote za Kiarabu kuungana naye na kwenda kuwapa kichapo Wayahudi waliokaa kwenye ardhi ya Wapalestina. Hapa akaziunganisha Syria, Jordan, Lebanon, Iraq, Saudi Arabia, Morocco na Palestina tayari kwa kwenda kuwawashia moto wa Israel. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 1967 ambapo jeshi la Misri lilikuwa limejiandaa vizuri sana. Wao peke yao tu silaha walizokuwa nazo ni karibu mara 5 ya zile zilizokuwa zikimilikiwa na Israel. Katika hali ya kawaida, Misri kwa uwezo waliokuwa nao peke yao wangeteketeza kabisa Israel yote, asisalie hata mtu mmoja. Hii ni kwa sababu mandege ya kivita waliokuwa wameyaandaa yalikuwa 340, vifaru vyao vilikuwa 1800 pamoja na mataifa yote ya Kiarabu yakisaidia. Wakati uliokusudiwa kuizamisha Israel yote baharini ulipokaribia, Rais Gamal akawafukuza walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa nchini mwake, wakakimbia, na tarehe 5 mwezi wa 6 vita ikaanza. Alikuwa amejiamini kwa madege yake. Siku ya kwanza tu ya vita, ndani ya nusu saa wanajeshi wake wakiwa wanajiandaa na vita, asubuhi wakinywa gahawa na chai, huku nyuma kumbe madege karibu yote yalishageuzwa majivu na skrepa. Hadi jioni maghala ya silaha za Misri yalishateketezwa. Wanajeshi waliokuwa wamejipanga toka mapema mpakani na Israel walibaki na silaha walizokuwa nazo mikononi, walitandikwa kichapo cha aibu. Baada ya siku 3 tangu vita ianze, Rais Gamal aliomba walinzi wa amani aliowafukuza warudi. Wakati huo na mataifa yote yaliyoshirikiana na Misri yalikuwa yameshachakazwa vibaya. Ilivyofika siku ya 6, Umoja wa Mataifa ukaingilia kati, vita vikasimamishwa. Wakati huo ndipo Israel ilipojitanua ikayateka maeneo yake ambayo Umoja wa Mataifa ulikuwa umewagawia Waarabu kama mji wa Yerusalemu, ikateka eneo la Mlima Sinai ambalo lipo chini ya milki ya Misri linalounganisha bara la Afrika na Asia, milima ya Golan ya Jordan, ukanda wa Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Waisrael wakajitanua kweli kweli.
Baada ya vita hiyo ya siku 6 ambayo hadi leo inashangaza ulimwengu, miezi miwili baadaye rais huyo wa Misri akaanzisha vita nyingine ya kuvizia na kuua Wayahudi kama alivyokuwa ameapa ya kuwa hataweza kuridhika Waisrael wasipoangamizwa. Vita hivyo vinajulikana kama The War of Attrition, vilihusisha mataifa yale yale yaliyopigana vita vya siku 6. Mwisho wa vita hivyo vilivyodumu muda wa miaka 3 ni pale Rais Gamal Abdel Nasser alipofariki kwa ugonjwa wa shambulio la moyo tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 1970, ambapo waombolezaji zaidi ya milioni 5 walikusanyika kumuaga. Viongozi wote wa mataifa ya Kiarabu walihudhuria msiba huo mkubwa, na nafasi yake akakaimu Rais Anwar El Sadat. Lakini licha ya kifo chake, jina lake bado linaishi katika kazi mbalimbali za sanaa, ikiwemo fasihi andishi na simulizi za Waarabu wengi, hususan pale Misri. Wamisri bado wanamkumbuka na wanaadhimisha kila mwaka mapinduzi takatifu ya Julai 1952, na Waafrika bado wanampenda wakati ambapo jina la Misri hutajwa kwenye hafla yoyote linakumbukwa jina lake. Na hiyo ndo tamati ya simulizi ya Gamal Abdel Nasser, kiongozi mzalendo aliyoitawala Misri, aliyekuwa na shauku kubwa ya kuwafuta Wayahudi wote katika ardhi ya Palestina, ambalo ndilo taifa la sasa la Israel. Aliyekuhadithia na kuandaa simulizi hii ni mimi Shalom Lazaro, na hii ni Safina ya Ayin Safi. Usisahau kulike na kusubscribe na kushusha komenti yako.
Safina